Your Honor, we vehemently oppose that application that is being forwarded by the prosecution or the applicant. Your Honor, the respondent who's before this court has been running his church for the past over 5 years back. And the police who are now investigating him have been aware of this. Your Honor, the Constitution under Article 49 guarantees the liberty to the respondent. Your Honor, the case in point will be relying on Michael Rotich versus Republic, 2016 ELR. Your Honor, the police can only arrest if they have enough evidence. They don't arrest first before they begin soliciting around for evidence. Your Honor, Article 20, Article 21, Your Honor, of the Constitution guarantees the liberty of the accused person. Which liberty, Your Honor, this court is called upon to protect jealously. Your Honor, the accused, the respondent is known. His place of residence is known, where he runs or he stays. Because his home is where his church is. So he's well-known person within Western Kenya. Your Honor, secondly, the respondent was just called by the CID from Bungoma, and he came by himself. He was never arrested. That means he's a person who complies with the orders. Your Honor, I think what has happened in this country, especially at Shakahola, it is what has made the police to move with speed also to try and investigate the respondent. Without that incident in Shakahola, nothing would have happened to the respondent. Your Honor, we pray that this court should not aid the police in infringing upon the rights of the respondent by helping them to arrest people anyhow, then they seek time to investigate. The police is a government institution with all machineries. They have all the gadgets. They cannot now turn around and say that we want to investigate. When you look at the affidavit, Your Honor, sworn by Elijah Macharia, the superintendent of police, Your Honor, they are saying that it is being alleged. The public, which they are saying that they are radicalized, they are within Western. In fact, they could have already recorded their statements if they are there. Because paragraph 2 of the supporting affidavit says that there is credible information on the public domain. You know, that means it's everywhere. The police don't need to investigate, only to get it.
Kukaguliwa akili, mimi Yesu niko sawa, maana ni kazi ya Mungu ninayoitenda. Kukaguliwa jinsi wamenena, hakuna shida, maana nimesema kazi ya Mungu haikosolewi. Na kuna maandiko katika kitabu cha Sira mlango wa 2 hapo na 3, inasema, "Mwanangu, iwapo umeamua kumtumikia Mungu, iweke roho yako tayari kwa kujaribiwa. Maana dhahabu hujaribiwa katika tanuru ya moto, na wale wanaokubaliwa na Mungu hujaribiwa katika tanuru ya aibu."
Sasa ninafurahi maana Mungu ametenda jambo mzuri. Siwezi kosoa Mungu, siwezi kosoa wakuu wa huku, pia wanatekeleza wajibu wao. Pata mwito na Mungu. Mungu alinipa mwito wa kutangaza habari njema. Huo ndio ukweli naonena, na sitawacha kunena huo ukweli. Mimi ni Yesu na nitahubiri Injili vile Mungu alinituma, na nitatenda kazi yake Papa Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma. Maana kazi ya Mungu jinsi nimenena haina dosari. Mimi nimefurahi, maana hata Danieli walitupwa katika tundu la simba, Shadraka na Abednego na Meshaka pia wakawekwa katika tanuru ya moto. Nami chuo changu tayari nilikuwa motoni, chuo cha Biblia. Nalikuwa motoni, nalikuwa katika vinywa vya simba, nalikuwa katika vinywa vya tupu, lakini Mungu akanipa kibali cha kutangaza Injili kwa mabara yote saba duniani.
Hata wewe ni Yesu.
Amina.
Wewe kwa msalaba.